Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Labda wale ambao wamefikiria kulifanya hivyo nafikiri ndio wanaojua zaidi, kwa sababu kwa njia moja au nyingine lina tija na wakati mwingine halina maana. Ninasema halina maana kwa sababu hata sielewi wanaenda kuongea nini. Mimi nilidhani waliwajibika kuambia viongozi, kutaneni, chukueni kanuni, fateni kanuni, muendeshe mpira wa miguu, kwa sababu hakuna sababu ya kwanza kufanya maridhiano. Haya maridhiano ndio sawa sana alivyosema Mheshimiwa Mguto kwamba tunatumia busara. Sasa hivi vitu tusi-entertain. Serikali inatakiwa iwajibike kuagiza vyombo kwamba fateni kanuni na miongozo mliojiwekea ninyi wenyewe, lakini tusianze kusuluhisha. Mambo ya kusuluhishana ndio yanatupelekea tupige mahala kama hapa. Kwa hiyo mimi binafsi sioni sababu kabisa kabisa kabisa. Pamoja kama inawezekana kafikia mwafaka kwa sababu ya kusuluhishana au akaogopa kwa sababu ni serikali imesema, lakini ndivyo tunavolea matatizo ili tuendelee kuwa na matatizo kila siku, yatakuja kutokea mengine wakasema na tutasuluhishana. Itakuwa ni mchezo ambao ni mchezo mchafu ambao tunaendelea kuharibu mpira.
Kwa hiyo hapa lengo lako ama mahitaji yako ungeona kwamba sheria inafuatwa ili kupata ufumbuzi kuhusiana na jambo hili,
Waamue kwa kupitia kanuni, wasiamue kwa kutumia busara wala vikao mara kusuluhishana. Mpira wa miguu unaendesha kwa kanuni na kwa sheria. Kwa hiyo tukifika mahali tuanza kusuluhishana hivi kama vikao vya harusi, mimi naamini itatuletea matatizo mbele ya safari.
lakini hauoni kana kwamba hili limeshakuwa zito?
Hakuna uzito wowote mahala panapoongozwa kwa kanuni, hakuna uzito. Kama TFF bodi ya ligi ameshindwa, waambie Yanga waendelee na safari na kutaka waendelee. Sasa ukisema msuluhishane, mtu anataka kuizuia Yanga sichukue hatua. Na Yanga habari zopo ni kwamba wanataka kuendelea na kwenye ngazi zinazohusika, na ndivyo inavyotakiwa kwenye mpira miguu. Hata mechi kama itapangwa kesho kutwa, bodi ya ligi wakipanga mechi, Yanga anawajibika kwenda. Ndio utaratibu wa mpira ulipo, na wao wakigomea watakuwa sasa na Simba. Wanaendelea, wanaenda, wanakubali, wanaenda kucheza, lakini wanacheza under protest, kwamba tunacheza lakini malalamiko yetu yako mahala fulani, tumekata rufaa, rufaa yao inaendelea, wanacheza. Wakishinda mechi basi na imewasaidia, lakini rufaa yao ikishinda, kwa sababu anaweza kashinda goli 1-0, lakini hata kama ameshinda, ukienda kushinda rufaa kwenye ngazi walikokata, wataongezewa na magoli mawili, kwa hiyo bado ni faida. Na kama akifungwa mechi watakaocheza, basi rufaa yao ikitoka, wakishinda wanarudishwa pointi zote tatu. Kwa hiyo mimi nafikiri waache sheria isipate mkondo wake.
Ina maana kwamba kwa hapa unawashauri Young Africans kama bodi ya ligi watapanga ratiba nyingine wao wacheze, lakini pia waendelee na kukata rufaa kuhusiana na shauri hili.
Sio kuwashauri, ndio utaratibu. Wasiwasikilize wanachama wanasema hatuchezi, hatuchezi. Hiyo sio utaratibu wa mpira, kwa sababu chombo kinachosimamia mpira Tanzania kimeamua mchezo uchezwe, na wewe uridhiki. Tunasema unacheza under protest, anacheza chini ya mgomo. Uwanjani lazima uende, usipoenda watakunyang'anya pointi na watakupa adhabu, na ndio tunachosema. Na mimi nitaunga mkono Yanga kunyang'anywa, kupewa adhabu na kushushwa daraja, kwa sababu utaratibu wa mpira uko wazi. Nenda kacheze, cheza chini ya mgomo wakati unaendelea na malalamiko yako. Ndio utaratibu wa mpira. Ni sasa na Simba siku ile walipamoja kwamba nalalamikia ama komandoni, waliwajibika waende uwanjani kucheza mpira, wakati wakacheze under protest, wakacheze chini ya malalamiko, lakini wao waligomea mchezo.
Lakini hapa kwa upande wa Young Africans wanazungumza kwamba si wanastahili kupewa alama tatu kwa sababu wao walifuata pia taratibu zote za mchezo kwa upande wao. Sasa kwa nini waingie kwenye ratiba nyingine wakati ile ratiba ya awali bado wanaamini kwamba wana haki nayo?
Chombo kinachosimamia mpira ndicho kilichosema, na wewe ndio unakipinga. Na kwa kuwa chombo kinachosimamia mpira kinasema uende uwanjani, huwezi kupinga.
Lazima uende kucheza uwanjani, lakini unacheza chini ya mgomo. Ndio utaratibu wa mpira, unacheza under protest bwana. Huwezi ukagomea mchezo kama mimi siendi. Haya, hujaenda, umekata rufaa mpaka CAS, umeenda kushindwa, si unataka ushushwe daraja basi? Ndio.
Kwa hiyo hili la Yanga la kusema kwamba hatuchezi hatuchezi halina mantiki.
Haina mantiki katika taratibu za mpira. Ni lazima niwaambie,
Kwa hiyo kama wanaendelea na wanasheria wao itabidi wafahamu hili, wanapopangiwa ratiba nyingine waende wakacheze ili waendelee pia na yale ambayo wanaamini kwamba wana haki nayo huko CAS.
lazima waheshimu maelekezo ya chombo kinachosimamia mpira miguu Tanzania, ila utaendelea kucheza chini ya mgomo kwa kukata rufaa, kwa kufanya nini. Unasema nacheza, lakini mimi nacheza chini ya mgomo, nalalamikia 1 2 3 4, lakini sio kugomea mchezo.
Kwa hili una lipi la kuambia hasa hawa wanayanga na wadau wa soka kwa ujumla?
Mimi nachosema ni kuambia kitu kimoja. Mimi naambia kwamba hakuna kitu kizuri kama kufuata kanuni na sheria za mpira miguu. Ukitaka kujiondoa kwenye matatizo ya migogoro, wewe fuata sheria bila kuangalia huyu ni nani, ndugu yangu, mimi ni rafiki yangu. Sisi tulikuweko pale TFF, hayakuwepo haya mama kando kando kama haya ya kuahirisha mchezo mkubwa kama huo. Lakini yote unaahirisha kwa sababu gani? Wakati mwingine ni kwa sababu ya mapenzi, ambayo ni kitu cha hatari. Mimi nilikuwa na kesi pale, nafikiri niliwaambia, kulikuwa na kesi ya Simba juu ya mchezaji Singano. Simba aliingia mkataba, wakasema kwamba huyu mchezaji tunakulipia, wakaingia mkataba kwamba kwa sababu yetu tutakuhudumia hata masuala ya matibabu. Siku imefika mchezaji hana mkataba wa matibabu, akaamua kuapili, kulalamika. Tumefika tunauliza watu wa Simba, marehemu rafiki yangu Hanscom, huyu mchezaji mlisema mtamwingia mkataba naye mtamhudumia matibabu, yako wapi mkataba uko wapi? Hawana. Tuliwaambia, tukamwambia mchezaji amua unataka kuchezea timu gani, akasema naenda Azam, tukamruhusu. Klabu ya Yanga kwa Okwi, Okwi ametoka Simba ameenda Yanga, Yanga amesema kutengeneza ingia mkataba na wewe kwamba tukutafutia nyumba ya kuishi. Imefika siku mchezaji hata nyumba hajatafutiwa. Maisha yake anaishi hotelini na anaishi kwenye kambi ya timu wanakoweka. Kama kupinga, kulalamika, tunauliza Yanga, Yanga mnasemaje? Onyesheni mkataba wa nyumba mliompangia huyu. Yanga anasema oh, alikuwa na muda mwingi alikuwa anakaa kambini. Mimi niliwaambia, nikamwambia mchezaji na mkewe ataenda kukaa kambini, watoto watakaa kambini. Kaambia oh, kuchagua timu unayotaka. Sasa nataka kurudi Simba, tukawa fine, akaenda Simba. Lazima tufike mahali tusimamie utaratibu bila kujali timu na mapenzi nayo, hiyo uweka pembeni.
Sawa.
Kama timu yako naipenda ndio itie adabu. Nyerere alisema ukimshughulikia mtu ambao uko karibu naye, mwingine hawezi kukusogelea. Kwa lazima watu tufuate sheria na kanuni ili tujiondoe kwenye migogoro ambayo sio ya lazima.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.